Bila shaka umezunguka huko na huko na tumeona kazi unazozifanya. Kwa ufupi, nini hasa ambacho Tabora umekifanya kwa siku hizi mbili tatu ulizokuwepo hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nishukuru sana kwa mapokezi mazuri sana ya uongozi wa mkoa wa Tabora chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Chacha na timu yake na wakuu wa wilaya zote za Tabora na wananchi wote katika kipindi hiki kifupi ambacho nimefanya ziara na kugusa wilaya zote za Tabora. Kikubwa nilichokuja kufanya hapa ni mkakati wa sisi mawaziri wote kushuka chini kwa wananchi kwenda kufuatilia utekelezaji wa sera na mikakati na mipango ambayo tumekuwa tukiipeleka kule kufuatia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Imefanya mambo mengi sana. Sisi mawaziri wa kisekta tumepewa maelekezo mengi sana tusimamie kuwaletea wananchi maendeleo, na Rais Samia amepeleka hela nyingi sana mikoani, mikoa yote kwa ajili ya maendeleo ya sekta zote. Tabora hapa mmepokea trilioni 1.1. Hizi ni sawa na bilioni zaidi ya 1000 na zimekwenda kutekeleza miradi ya sekta mbalimbali kuanzia umeme, barabara, maji, elimu, umwagiliaji, afya, ruzuku ya mbolea kwa wakulima pamoja na shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo sasa mimi kama waziri wa maendeleo ya jamii ilibidi nishuke kwa wananchi huko iliko hiyo jamii ambayo ninasema ninaiongoza jamii, nikaangalie vipo hivi vitu au havipo. Napenda kutoa pongezi, nimejihakikishia hivi vitu vipo. Nimezunguka kwenye halmashauri na wilaya zake Kaliua, nimeona mradi wa ujenzi wa sekondari wilayani Kaliua. Sekondari hii ya Usimba nzuri kubwa imegharimu karibia milioni 700. Nimeenda Urambo, nimeona mradi wa ujenzi wa bweni la watoto wenye mahitaji maalum ambao nao ni kundi maalum chini ya wizara yangu, limegharimu zaidi ya milioni 150. Nimeenda Uyui, nimeenda kuzindua mradi wa ujenzi wa madarasa ya shule za msingi Iloganguru. Madarasa ni mazuri, yana mpaka makabati ndani, mpaka viti vimekaa vizuri, sakafu ya kisasa kabisa, watoto wanafurahia. Ina maana utekelezaji umegusa wananchi, na watoto hawa wakisoma huko, hata mmomonyoko wa maadili watausikia tu kwenye huko hewani, kwa sababu watakuwa wamefundishwa katika mazingira mazuri ambao mwalimu anawaangalia vizuri, anawaona wote. Igunga nimeenda kuzindua pia mradi wa madarasa ya shule ya sekondari Mwayunge. Nimeenda tena Igunga kwenye zahanati ya Nguriti kule ndani kule, ni zahanati kubwa ya kisasa kabisa, mazingira mazuri. Hii inakwenda kuwasaidia wananchi ambao wangetembea kwenda mbali sana. Nimeenda Nzega, nimeona, nimezindua ujenzi wa boksi la karavati wilayani huko kata ya Ijanja, ambapo kata tatu au nne zilikuwa hazizungumzi. Kuna bonde kubwa linajaa maji matope, ukidumbukia hata mimi na hivi na urefu wangu nazama huko ndani. Lakini linajengwa vizuri lile kiasi kwamba mawasiliano na shughuli za kiuchumi, watu kufikia afya itakuwa sio mtihani tena, watoto kwenda shule itakuwa sio shida. Tabora MC hapa nimetoka shule ya msingi Mbugani, shule maridadi kabisa, yamejengwa madarasa mapya 16 yakiwemo madarasa ya shule ya awali chekechea, malezi na makuzi ya watoto yatakwenda vizuri sana. Ndugu mtangazaji, haya madarasa ya shule za awali ni muhimu kwa sababu watoto wanafundishwa jinsi ya kuwaheshimu wazazi, jinsi ya kusikizana na wazazi, wanafundishwa jinsi ya shughuli ndogo ndogo za nyumbani, wasigombane na mama na baba. Mama ananunua glasi, anaweka ya sikukuu ya kunywea maji, mtoto anapita anaichukua glasi aenda kutia udongo, bakora zinaanza, anapigwa mtoto mpaka anazimia, anakasirika, anamchukia mzazi, hisia zake zinajeruhia, anaubeba na yeye roho ya ukatili, atakuwa nayo maisha yake yote. Akifika huko na yeye anaendeleza kwa watoto wake. Tunapata vifo, tunapata walemavu. Na sasa hivi nakwenda kwa wamachinga, wafanyabiashara ndogo ndogo, kwenda kuona ofisi yao inavyojengwa, lakini kuambia habari za ujio wa mkopo wao wafanyabiashara ndogo ndogo, sio vikundi, mtu mmoja mmoja na kitambulisho chake cha kidigitali anakwenda kupata mkopo nafuu. Kwa hiyo ukiangalia kwa ukubwa wake, nimefurahi na nimeridhika. Miradi hii yote ina thamani ya takriban bilioni 1 milioni 930, bilioni 1 milioni 965 na laki 490 na 562, karibia bilioni 2. Hii ni kazi kubwa ambayo nimejionea kwa siku hizi mbili tu. Nasema je, ningekaa hapa wiki nzima Nikaitafuta ile trilioni 1.1. Kazi inatisha. Kasi ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye maendeleo inatisha. Na kauli mbiu yangu sasa kwenye ziara hii ya kujionea maendeleo haya yanayofanywa huko ni Rais Samia na maendeleo, wasikie na waone. Rais Samia na maendeleo, wasikie na waone.
Wasikie na waone.
Maana kuna watu wanasikia hawaoni, wengine wanaona kwa bahati hawaelewi ni vitu vipi. Matokeo yake tunagongana hewani, nini kimefanyika, mbona hatuoni? Sasa wasikie na waone.
Na waone.
Wengine wanaona sana ratiba za sanaa, ratiba za michezo kwa nchi yetu mpaka nchi jirani, lakini taarifa hizi ziko huko huko mtandaoni hawazioni. Kwa hiyo tumekuja kuamsha ari ya wananchi kupenda kuyajua na kuyasikia na kuyaona maendeleo yao yanayofanywa.
Mheshimiwa Waziri, ni kama umeridhishwa na kila kitu kilichofanyika Tabora. Kwa maneno machache, unaupa asilimia ngapi uongozi wa serikali ya mkoa wa Tabora ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Paul Chacha?
Kwa kweli kama sio tu kwamba binadamu hatufikagi 100%, basi nawapa asilimia karibu ya 100. Kwa sababu gani? Si uangalie uongozi wa mkoa wa Tabora kwa siku hizi mbili tu ambazo nimepita hapa. Tuna mahusiano ya kikazi sisi wizara na wakuu wa mikoa mbalimbali. Hasa mimi wizara yangu ya maendeleo ya jamii ina uhusiano wa karibu na mkoa wa Tabora, kwa sababu kwa ukubwa wa mkoa huu na matukio yake ambayo yamekuwa yakitokea yamekuwa yakigusa jamii na jamii inapaza sauti. Naona mtandaoni wananitumia message, huyu mkuu wa mkoa mliye naye simsemi kwa sababu yuko hapa, ni mwepesi. Unajua kuna mtu anamtumia message, unakaa siku tatu unaanza kumkumbusha ile message yangu, unampigia na simu, unamtuma na msaidizi wake. Yaani huyu single message imeshajibiwa, hatua imechukuliwa. Naomba nikupe shuhuda chache kabisa. Alipokea message, maanake imetumwa tu, mimi nikamwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwako Tabora kuna mtoto anatoroshwa, anatoka kanda fulani huko chini huko sijui Kagera, anapelekwa Dar es Salaam kufanywa nini, wala hajui anaenda wapi. Ilikuwa ni dakika mbili tu, ti ti kajibu. Ameshalifukuza lile gari, kashalikamata, kashashusha yule mtoto, kashampokea, taarifa kashatoa. Mimi nilibarikiwa sana. Lakini kama vile haitoshi, nyinyi wenyewe mashahidi, kuna mtu mmoja alipotea hapa, jambazi alikuwa anaua vikongwe, ambaye wazee ni kundi langu mimi maalum, alikuwa anatafutwa sana. Amemtafuta kwa juhudi zake, amempata, kashamweka ndani. Lakini kuna watoto walikufa kule Kaliua, wawili waliuliwa na baba kwa ugomvi wa baba na mama, wakazikwa kichwa chini miguu juu. Bado anayo hiyo ajenda na ametangaza dau la milioni 20 apatikane huyo, na naamini atapatikana. Kama vile haitoshi, kuna mtoto hapa, kuna mzazi mmoja aliamua kuoza mabinti zake wote. Eti mabinti moja darasa la 4 anaozwa, ng'ombe zinalipwa milioni ng'ombe 28. Wengine wakubwa wakubwa na wenyewe nao wameozwa, sijui ng'ombe 40 na ngapi. Wanaume wanatuletea matatizo hapa. Yeye kafuatilia mpaka kawaokoa wale watoto, kawapeleka mahala salama na akahakikisha wanasoma. Lakini kashaenda kule Igunga, sijui Nzega huko, kashaweka ndani baba mmoja ambaye alikuwa anatembea na mtoto wake ya kuzaa. Sawa? Lakini kampa mimba. Mama naye alikuwa amenyamaza tu. Ilipoanza kuonekana hiyo mimba inaonekana aibu, wakampeleka hospitali kwenda kumtoa mimba. Kashaweka ndani baba na wale waliomtoa mimba wakiwemo watumishi wa afya. Siwezi kusimulia matendo yake na wepesi wake na commitment yake kwenye eneo hili. Ndio maana nasema siwezi kumpa mtu 100% kwa sababu ni binadamu, lakini mimi kama mimi kwenye eneo langu la kazi na kwa haya niliyoyaona, nampa big up mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tupeanage maua tukiwa bado tuko hai. Hii habari ya kusema alikuwa akawa zamani, hapana.
Aya, najua.
Kwa hiyo wananchi pia naomba wampe ushirikiano yeye na wakuu wake wa wilaya. Kwa kweli Tabora iko mikono salama, lakini bila ushirikiano na wananchi, kwa sababu hata haya yote yamefanywa kwa ushirikiano na wananchi, wakimtumia vizuri atawasaidia na atasaidia taifa.
Salama. Asante mheshimiwa, najua yako mengi ya kusema na tunaweza tukamwelezea siku nzima. Na tuanze kwenye masuala ya kitaifa. Mwaka mmoja tu tangu Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, akaja na wazo kubwa la kuwatambua machinga rasmi sasa mwaka 2022. Unakumbuka kwenye mkutano wa Februari kuwa ajira kamili, likawa kundi maalum, na mkaanza harakati za kuwajengea masoko. Umeeleza hapo kwa ufupi kwamba unaelekea huko. Nini mpango mkubwa wa serikali kwa machinga kote nchini Tanzania baada ya kuwawekea maeneo maalum ya kufanyia kazi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kama ulivyosema, wa kupewa pongezi hapa ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Alipoingia madarakani tu akalitambua hili kundi na akalikabidhi kwenye wizara yetu.
Na kwa sababu lilikuwa ni kundi jipya lenye wafanyabiashara wengi kwa pamoja, sio machinga tu wa kuuza vitu. Kuna machinga hapo ndani ambao ni bodaboda, kuna hapo kuna bajaji, hapo kuna mama ntilie, baba ntilie au mama lishe, baba lishe, humo humo kuna wasusi, humo humo kuna washona nguo. Yaani watu wote wanaofanya biashara ndogo zinazoangukia pato ghafi kwa mwaka lisilozidi milioni 4, hawa ni wafanyabiashara ndogo ndogo. Tunaendelea kuwatambua. Sasa hatua ya kwanza ilikuwa wapokee, watambue, ukisha watambua masoko yao yarekebishwe, na mkirudi kwenye taarifa za utekelezaji za mwaka 2022-2023 mtaona zilitolewa bilioni 5 kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kuanza kujenga miundombinu ya masoko mbalimbali. Wakishajengewa miundombinu ya masoko mbalimbali, kinachofuata ni nini? Ni mikopo. Mikopo kwa ajili ya mitaji yao. Sasa mitaji hii tukawa na design ya vikundi. Wakasema hapana, hawa kwa sababu kuwaweka kwenye vikundi kwa asili ya biashara zao inaweza kawa ni ngumu. Watakaopenda kwenda kwenye vikundi sawa, tuwatengenezee mkopo wa mtu mmoja mmoja. Huu mkopo ukatengwa kwenye bajeti ya bunge lililokaa mwaka huu Mei 17, 2024. Nilisoma hotuba ya bajeti kuomba bilioni 18.5 zitengwe na zikapitishwa na bunge, na sasa zimeshaanza kutolewa. Bilioni 5 tushapewa. Uzinduzi wa mfumo wa usajili wa wafanyabiashara hawa kidigitali, sio kwenye karatasi, tumesha ukamilisha. Wameshaanza kujisajili. Tarehe 17 mwezi huu wa 10 Arusha tumezindua vitambulisho karibu 45,000 vimeshaanza kusambazwa kwenye mikoa mbalimbali, na sasa kinachofuata Novemba hii ni kuuzindua mkopo wenyewe, na unaenda kutolewa na benki ya NMB iliyoshinda dhamana au tenda ya kutoa mikopo hiyo. Hivyo wito sasa kwenye mikoa na halmashauri na viongozi wote kuzisema habari za ujio wa mkopo huu, ili hawa wafanyabiashara ndogo ndogo wakiona wenzao wameanza kupata wasiulize mbona mimi nimeachwa. Ni kwa sababu utakuwa huna kitambulisho cha kidigitali ambacho kitadumu miaka 3, sio mwaka mmoja, kwa shilingi 20,000 ile ile uliokuwa unalipa. Hivyo maafisa maendeleo ya jamii nchi nzima wanafanya huo usajili kwa kushirikiana na maafisa biashara na maafisa TEHAMA huko huko walipo. Wito kwa maafisa maendeleo ya jamii, ukiona mtandao kwenye kata yako haukai vizuri, mpe barua huyo mfanyabiashara ndogo ndogo aende kwenye kata ya jirani yako ambako mtandao unashika vizuri, asajiliwe, apate hicho kitambulisho. Hizo takwimu zote zinaingia kwenye database ya taifa. Kitambulisho hicho pamoja na biashara yake iliyosajiliwa na afisa biashara itakuwa ndiyo bondi na kielelezo cha kwenda kuchukua huo mkopo.
Mkopo.
Na kizuri zaidi, ndugu mtangazaji, sio mkopo wa wanawake tu huo, na wanaume oye wamo kwenye huo mkopo.
Ndio. Okay, wamo.
Wanasemaga sisi tuko wizara gani? We mbona unaongelea wanawake tu? Haya, karibuni ndugu wanaume wote wa taifa hili wenye biashara ndogo ndogo, nyie ambao ni machinga, mpate kitambulisho cha kidigitali, mujiandae kwenda kukopa mkopo wako mwenyewe, sio wa kikundi. Na mama mke wako naye kama ni machinga vile vile atapata mkopo. Ikimpendeza aende kwenye vikundi, atapata kwenye vikundi kupitia 10% itolewayo na halmashauri zetu kote nchini.
Asante Mheshimiwa Waziri. Serikali ilikamilisha uundaji wa mabaraza ya wazee kwenye mikoa yote 26 Tanzania bara. Ni kwa namna gani uwepo wa mabaraza haya umesaidia kupunguza mauaji ya wazee na ukatili dhidi yao?
Asante sana. Ni kweli mabaraza ya wazee yaliundwa na tuliyazindua mwaka 2022 au 21 Mei, baada ya kuundwa kwa hii wizara tukayazindua rasmi. Sasa kazi waliokuwa wanafanya ni kushirikiana na viongozi wa mikoa, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, kupaza sauti kuhusu usalama wao na ustawi wao, na tunaona takwimu zinatuonyesha mauaji ya wazee yalishuka sana ukilinganisha na miaka 2017 huko mpaka kufikia huku kwenye miaka 2020 21. Lakini sasa wazee wakasema changamoto zetu haziwezi kwisha mpaka sisi tuwe na sera yetu. Sera yetu ikishatoka tuweze pia kufanyiwa marekebisho ya sheria mbalimbali zinazogusa maendeleo na ustawi wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, andiko la sera lilifanywa pamoja na ushirikiano na hawa wazee wao wenyewe, na sasa limeshapita kwenye vikao vya juu vyote mpaka baraza la mawaziri.
Maoni ya mwisho yametolewa kwa marekebisho, na wakati wowote tunatarajia hiyo sera kuitoa. Sasa sera hiyo ikitolewa, ndiyo ngazi ya kwanza kubwa zaidi ya kuimarisha msingi wa maendeleo na ustawi wa wazee hawa, ikiwemo kwenda kuzirekebisha zile sheria zote zinazogusa maendeleo yao na ustawi wao ambazo zimepitwa na wakati. Sasa mauaji ya wazee ambayo yameendelea kujitokeza mmoja mmoja kwenye mikoa mbalimbali, tunachohitaji mabaraza haya huko yaliko yatambulike kama ni kiungo muhimu kati yao na halmashauri zetu